Biblia inasema ya kwamba tukianza kwa Petro wa kwanza 3:15 inasema ya kwamba ati tuweze kuwa tayari siku zote, kwa sababu watu wengine wameamini mambo ambayo hawawezi kutetea na hawawezi kuelezea, imani ya bandia. Leo ukiambia uweze kusimama na kutetea kenye umeamini, hautaweza, kwa sababu ni mapokeo na huwezi kutetea kwa sababu hujui ulianza wapi na hujui kenye umeamini. Ndio unaona kunakuwa na shida nyingi katika ulimwengu wa leo. Hebu soma hiyo andiko inasemaje?
Muwe tayari siku zote
Biblia inasema ya kwamba tuweze kuwa tayari siku zote.
kumjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu,
Amina. Ati tuweze kuwa tayari siku zote kumjibu kila mtu anayetuuliza habari ya tumaini iliyo ndani yetu kwa upole, kwa upole.
kwa upole, kwa upole na kwa hofu.
Kwa hivyo tutakujibu swali yako kwa upole na kwa hofu. Hii ni mahali ya kujifunza. Kwa hivyo ukiwa na swali usitupatie twende ukabaki ukasema ya kwamba wahubiri ambao walikuwa pale walikuwa wamesema hivi na hivi, si kuweza kuelewa. Ni mikutano ya kawaida ambayo ni ya kujifunza neno la Mungu. Biblia peke yake ndio tunatumia kama ndiyo ya kuweza kujibu maswali yenu. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika awamu hii nyingine ambapo ni awamu nzuri, na utasikia tukisema ya kwamba ati ukuje hapa urudie nyuma ya pasta, atuseme kuanzia leo, kuanzia leo nimepokea Yesu. Hii ni mafundisho Warumi. Warumi ulikuwa unaenda kitambaa inawekwa, unaenda kwa padri, padri anajificha huko na huko hapa anamwelezea dhambi zako. Haiwezekani hivyo. Kanisa tunaambia kwamba ni wewe ndio unajijua. Hebu soma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9. Yaani ukiri Yesu kwa kinywa yako, sio kichwa ya mchungaji. Lakini kuna watu sasa wamechukua nafasi ya Yesu, ati anasema kuanzia leo umesamehewa dhambi, ati mimi mwenye dhambi, mimi siwezi rudia hiyo na haifai katika mpango wa wokovu. Hebu soma inasemaje?
Inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Ndiyo, kwa sababu hatukimkiri Yesu kwa kinywa cha mchungaji, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
hapana, kwa kinywa chako, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kwamba alimfufua katika wafu.
utaokoka.
Kwa hivyo haifai mchungaji atunapiga magoti na kuambia rudia nyuma yangu. Hapana, haifai hivyo, labda kama umepotea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hii ni njia pekee yake ambayo wewe kuweza kukubaliwa, na nikasema miujiza haina uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Ndani ya neno la Mungu ndio iko na uwezo wa kukubadilisha. Soma kitabu cha Warumi 1:16. Mungu anasema ati neno la Mungu ndio iko na uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Soma hiyo inasemaje?
Inasema kwa sababu, kwa maana sioni haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
Ndiyo. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myunani kwanza.
kwa kila aminie, kwa Myunani kwanza na kwa Myahudi pia.
Amina. Kwa hivyo tunaambia kwamba neno la Mungu ndio liko na neno la sionei haya Injili kwa sababu neno la Mungu liko na uwezo kwa Myahudi na kwa Myunani. Kwa hivyo ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Na ili usipotee katika dunia hii, ndugu yangu, ili usije ukapotea, ni lazima uweze kusoma Biblia. Watu wengi hawasomi Biblia katika nyakati zetu. Watu wengi hata wanaenda kanisani kwa sababu watu wanaona watu wanaenda. Leo mtu akifungua kanisa unaenda kwa sababu unaona kioo, unaona iko na watu wengi, lakini sio kwa sababu ya kutafuta neno la Mungu. Hebu sipatie kitabu cha Zaburi 119 105. Mungu anasema yani tuweze kuchukua neno, yani Biblia kuwa ndio itaweza kutuongoza ili usipotee katika maisha ya leo. Mungu anasema uweze kuwa na neno na ujisomee. Soma inasemaje?
Neno lako ni taa ya miguu yangu, taa ya miguu yangu
Ati neno la Mungu ndio nini? Neno la Mungu ndio taa ya miguu yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hivyo ili usije ukapotea lazima ukuwe na Biblia. Kwa hivyo kila Mkristo anastahili kuwa na Biblia ndio uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni kama watoto wanarudi shule wiki hiyo ingine, mtoto anaambia nunue kitabu na kalamu. Kwa hivyo pia Ukristo ni lazima uweze kuwa na Biblia ndio uweze kujisomea. Watu wengi watapotea kwa sababu hawakusoma Biblia. Soma kitabu cha Mathayo 22:29 inasema watu wengi watapotea kwa sababu hawasomi Biblia. Unaona mhubiri aliyekuwa hapa, watu wanauliza na hizi ni picha ya namna gani? Hii hatujaiona, hatujaifunzwa. Wewe fikiria, umeenda kanisa miaka 10, umeenda kanisa miaka 3, ni wakati gani ulijifunza mambo haya? Ni wakati gani uliona picha ya Ibrahim? Lakini sasa ukienda kanisani unakuta pasta, picha ya pasta kwa mlango, Na bibi yake. Sasa mimi nauliza, picha ya pasta na bibi yake inafanya nini kwa mlango wa kanisa nini? Hii mambo hujaona picha kama hizi, ndio naona watu wanastuka. Na hii ndio Mungu alikuwa anataka watu wachore na waweze kufundishwa mambo haya, ndio waweze kujiandaa wakati Kristo anaporudi mara ya pili. Ndio naona picha ambayo tumeweka hapa ni picha ambayo kwa unabii. Hii ni Ufunuo na hii ni Danieli. Hii ni Danieli na hii ni Ufunuo. Na ukisoma kama uko na Biblia yako, utasoma inasemaje? 22. Ndio.
Inasema hivi 22 22 29.
Soma.
Yesu akajibu akamwambia, wapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Yesu akajibu akamwambia, ati mnapotea kwa sababu hamjui nini? Kwa hivyo watu wengi watapotea kwa sababu hawajui nini?
Maandiko. Maandiko.
Hata wengine hawasomi maandiko. Ndio Paulo na Timotheo. Timotheo alikuwa mzuri kwa sababu tangu alipokuwa mdogo walikuwa wanasomea maandiko. Hebu soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:14, 15. Inasema tangu utotoni nimejua maandiko. Lakini saa hizi nyumba nyingi ukienda wanaangalia TV, wakifika nyumbani TV na kukula chakula na kuamka asubuhi. 1 2 wanaamuka. Yaani nyumba nyingi saa hii ni mahali ya kubadilisha nguo, kuona TV, hakuna Biblia inasomwa. Ndio mambo kama ikikuja watu wanashangaa ni nini hii? Soma nasemaje?
Inasema na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu
Ndio. Na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu
ambayo yaweza kukuhekimisha hata ukapata wokovu.
Kwa hivyo nasema ya kwamba tangu utotoni umejua nini?
Maandiko matakatifu.
Asante. Kwa hivyo nawakaribisha katika fundisho la jioni la ibada ya wafu. Yaani nataka kufundisha mtu akikufa huwa anaenda wapi? Mtu akikufa Biblia inafundisha anaenda wapi? Kwa sababu sasa kuna ibada ya msimu. Na picha ambayo umeona hapa, tumeweza kuelezewa huyu ni ufalme. Yaani mwanamke ni kanisa na hii ni ufalme. Na tukaona hii ni Warumi na hii ni kanisa la Kirumi. Na tunaambia kwamba alikuwa na kikombe, na hii kikombe sio uji iko, ni mafundisho iko kwa hii kikombe. Ukikunywa unakuwa wasimu, na sio wasimu wa kokota karatasi, ni wasimu, unaweza kuwa wasimu wa kanisa ukikunywa kwa hii kikombe. Hii ni chang'aa mbaya, hata ina shida busaa, kwa sababu busaa unaweza kunywa ulale, kesho uamke kama uko soba, lakini ukikunywa kwa hii kikombe unakuwa wasimu. Hebu soma kitabu cha Yeremia usikie wasimu. Yaani ukikunywa afadhali wasimu wakokota makaratasi kuliko wasimu wa kanisa. Ukikunywa kwa hii kikombe, na tukaona hii ni kanisa inapeleka mafundisho yake na hii kikombe. Na wakitaka kuingia hapa maili 7 wanatumia hii gari yao. Hii ndio gari yao. Gari yao iko na vichwa 7 na ni nyekundu. Wanatumia kutembea dunia yote wakipeleka mafundisho ya uongo. Hii ni kanisa na serikali. Kanisa, serikali. Serikali, kanisa. System ya uongo ambayo ndio tunaona ya kwamba ndio ako na watoto wake ambao wametoka hapa. Soma inasemaje?
Inasema 51:7.
Ndio. Sasa ukikunywa kwa kikombe, sasa sikiza, ukikunywa kwa kikombe unakuwa wasimu. Soma inasemaje?
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana
Sasa alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, ati hii imelevya dunia yote, ati watu wote wa mataifa wamekunywa mvinyo yake.
kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mivinyo yake. Kwa sababu hiyo, mataifa wameingiwa na wazimu.
Kwa sababu hiyo ati mataifa wameingia na nini?
Wazimu.
Kwa hivyo ukikunywa kwa kikombe unaingia na nini?
Wazimu.
Na sio wazimu wa kuokota makaratasi, wazimu wa dini. Na nikasema saa hizi wakora wote walienda kanisani, waganga wote walienda kanisani. Unaona ya kwamba wanauzia vitambaa, wanauzia maji, ati maji ya upako, mafuta ya upako, ati chumvi ya upako. Yaani waganga wote waliacha uganga wakaenda kanisani. Mpaka unaona ya kwamba wanaweka mpaka tarehe ya miujiza ndio hiyo kanisani. Ndio nikasema walitorokea huko. Ndio naona siku ya leo makanisa imekuwa mingi mpaka hata imekosa majina. Sasa sikiza. Sasa kuna fundisho iko hapa na munisikize vizuri. Nafundisha kuhusu habari ya wafu. Kwa sababu hii kanisa ndio ilikuwa ya kwanza kujipatia pesa nyingi kwa sababu ya biashara ya watu waliokufa. Ilikuwa ukikufa wanasema hujakufa, bado uko hai. Yaani ukikufa wanasema hujakufa, unaweza kuombewa na unasikia. Lakini leo utapata mashauri kwa Biblia, mtu akikufa huwa nini inaendelea? Kwanza mwanadamu alipoumbwa, hebu soma kitabu cha Mwanzo 2:6, inasema ya kwamba kuna kenye inafanya mtu akuwe hai.
Mungu aliweka mwanadamu kwa mafumbi na akamweka pumzi iliyo hai, mtu akakuwa nafsi hai. Sababu inasemaje?
Inasema
Hii sauti imepotea. Ndio. 1 2 1 2 my testing. Basi nasema ya kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mambo mawili. Hebu somea usikie sasa. Nataka kuonyesha kwamba mtu akikufa huwa anaendaga wapi? Kwa sababu saa hizi mtu akikufa unasikia wahubiri wanasema ati ameenda mahali pema peponi. Ati mtu akikufa hata wanasema umuzika haraka ndio lanja kulia mbinguni. Yaani mtu msikaishi yeye sana. Saa 7 awe ako mbinguni akule lanji mbinguni. Hiyo ndio mafundisho. Soma inasemaje?
Inasema Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7.
Ndio. Inasemaje?
Jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu.
Ehe.
Bwana Mungu akamfanya mtu, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
6. Ehe. Kwa hivyo mtu alifanywa kwa njia ya mafumbi ya ardhi, akamulisia puani pumzi ya uhai.
ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo ilifanya mwanadamu, na unisikize vizuri. Mwanadamu aliumbwa kwa mafumbi na pumzi ya Mungu akampulizia, na mtu akakuwa nafsi hai. Mtu anapokufa nini huwa inafanyika? Soma kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake wa 7. Soma inasemaje?
Mhubiri 12
Usikie mtu alikufa nini? Na kwa sababu saa hizi kuna ibada ya wafu. Hata ndani ya kanisa unasikia watu wanazikwa ndani ya kanisa. Leo kuna watu, nyumba ya Mungu imekuwa yani ibada ya wafu. Yaani ukikufa leo unapelekwa kanisani, ukikufa leo unapelekwa mahali ulikuwa unafanya kazi, ukisika leo. Na kuna hata katika watu wengi katika ulimwengu wa leo madini na mila wa bado wako na mambo ya wafu. Sasa nasemaje? Kwanza tufundishe kwanza.
Inasema, naye mavumbi hurudi katika nchi
Ndio. Ati mafumbi inarudi katika nchi kama ilivyokuwa,
kama ilivyokuwa, naye roho humrudia Mungu aliyeitoa.
naye roho. Kwa hiyo tuone ya kwamba mtu akikufa huwa mafumbi inarudi kwa ardhi na roho inamrudia Mungu. Mtu yeyote, haijalishi wewe ni wa kanisa ama wewe sio wa kanisa, mtu akikufa hiyo pumzi uko nayo sio yako. Kwa hivyo mtu yeyote akikufa, yani mwili inarudi, yani mafumbi inarudi kwa chini, roho inamrudia Mungu. Kwa sababu soma Ayubu 22 27:3 inasema ya kwamba ati pumzi, yani uhai iko kwenye pua ya mwanadamu. Soma inasemaje?
Inasema 27 mstari wake ni wa 3.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu 27 mstari wake ni wa 3, nimefika pale pale.
Ndio. Ehe.
Inasema, kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ii katika pua yangu.
Ehe, tupe habari. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu. Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwanadamu anapokufa ile pumzi inamrudia Mungu. Pumzi ya Mungu aidha ni ya mwanadamu, aidha wewe ni wa kanisa ama sio wa kanisa, ukikufa pumzi inarudi kwa Mungu. Kwa hivyo pumzi ya wanadamu yote iko mikononi mwa Mungu. Ehe. Hala, naendelea. Yaani pumzi ya wanadamu yote hii mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba mwanadamu akikufa huwa anarudi kwa ardhi. Kwa hivyo kwanza Biblia inasema ya kwamba mtu aendage mbinguni akikufa. Hebu soma kitabu cha Yohana 5 mstari wake wa 28. Mtu akikufa aendi mbinguni, akimweka mahali pema peponi, Mungu amempenda, sisi tukampenda zaidi. Mtu aendi mbinguni. Na kama unasema mtu akikufa aenda mbinguni, kuja kaa hapa utuulize swali kwa upole, tutakujibu na maandiko mengi. Soma inasemaje?
Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini
Msijibie maneno haya, kwa maana saa yaja ati watu wote ati waliomo makaburini.
watasikia sauti yake.
Kwa hivyo saa yanaja ambao watu wote wako wapi?
Makaburi yao, makaburini.
Kwa hivyo watu wote wako wapi? Na wale anasema atimweka mahali pema peponi, alipitia wapi?
Hatari sana.
Hiyo ni hatari kubwa, na hiyo ndio mafundisho ambayo inaendelea. Kwa hivyo mtu akikufa huwa anakaa hapa kaburini. Sasa tuulize swali, kwa sababu unasikia kwamba wanasema huyu mtu anasikia. Mtu akikufa huwa anasikia, anaweza kwenye kumbukumbu. Ndio maana siku ile mtu akikufa unasikia unasema panda maua. Wewe unajua maua ilianza wakati gani? Tutakuelezea tu saa hii. Hiyo ilikuwa ni ibada ya wafu, yaani wanafanya ibada ya wafu. Hata kupeleka mtu kanisani ni marufuku kwa Biblia. Kama kanisa yako unapeleka wafu, ujue ya kwamba Hiyo ni marufuku kwa Biblia. Hiyo ni ibada ya wafu. Hakuna mtu mwenye anastahili akikufa apelekwe kanisani. Kanisani sio mahali wa watu waliokufa. Yote nikusomea tu, ni Biblia tunasoma, na kama ni mtu mzuri uandike. Soma inasemaje? Andiko inasemaje? Usikie mtu akikufa anasikia ama anaona, kwa sababu saa hizi watu waliokufa wanapendwa hata kuliko walio hai. Yaani hujaitembea na gari kubwa, haujainunuliwa suit, lakini ukikufa siku hiyo ndio anakufaisha suit na pia wanakufaisha kiatu nzuri, wanakufaisha tai. Nikuona anafanyaga hivyo. Mbona sikusike na ile nguo yenye ulikuwa nayo? Mbona saa hizi ukikufa unabebwa na gari kubwa na hujaibebwa na gari kubwa? Mbona saa hizi watu waliokufa wanapendwa kuliko walio hai? Yaani mtu akikufa huwa anapendwa sana. Hata mama akiulizwa aelezea habari ya mume wake, anasema mume wangu alikuwa mzuri sana, alikuwa ananipenda na alikuwa mwizi. Lakini sasa amekufa, anasema nampenda. Kwa nini hivyo? Kwa sababu kuna kitu inakuwa ndani ya watu, huyu mtu anaweza rudi nyumbani amchape. Hebu sema kusoma andiko inasemaje kwanza?
Inasema Zaburi 146:4, pumzi yake hutoka urudi udongoni mwake,
Ndio. Ehe. Pumzi yake hutoka urudi udongoni mwake.
siku hiyo mawazo yake hupotea, mawazo yake hupotea,
Ati siku hiyo nini? Kwa hiyo mtu akikufa mawazo inafaa nini?
inapotea,
Mtu akikufa mawazo inafaa nini?
inapotea.
Huyo mtu anatakiwa kwake ajue nilikuwa naishi hapa, akishakufa. Turudi kitabu cha Ayubu 7:14. 14:7. 20. Soma.
Inasema Ayubu,
Ndio. Ayubu sasa usikie, mtu akikufa hawezi kurudi kwake nyumbani. Hata wanao wanafikiria heshima, lakini yeye hajui. Usiposaidia baba yake akiwa hai, akikufa uende ununulie nguo nzuri, yeye hajui. Baraka atakupatia akiwa hai, lakini akikufa hajui chochote, na hawezi rudi nyumbani, na hawezi kukulaani kwa sababu amekufa, hajui chochote. Kwa mimi nasemaje?
Inasema hivi 7 mstari wake ni wa 9, kama vile wingu ukomavyo na kutoweka, na vivyo hivyo ashukaye kuzimuni
7. Ndio. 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 Ndivyo hivyo aliye kushuka kuzimuni,
hatashuka tena kabisa, hatarudi udongoni, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatalijua.
hata rudi tena, hawezi rudi nyumbani kwake. Kwa hiyo mtu akikufa hawezi rudi na ajui nyumbani mwake, hajui gari yake, hajui mke wake, kwa sababu kuna watu wanasema akikufa siku hiyo aenda alale na mzee wake, aenda alale na mke wake, mke aenda alale na mume wake. Huyo mtu hajui. Mtu akikufa hajui chochote na hana kumbukumbu. Hebu soma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wake wa 5. Yaani hana kumbukumbu na hajui chochote, na hawezi kuja kuwasumbua. Ati leo alikuja kwa ndoto akanisumbua, alikuja usiku akanisumbua, hajui chochote. Lakini kanisa hii ya Rumi ilileta ibada ya wafu, ikafundisha mtu akikufa anasikia na anaombewa. Ndio unakuta padri huwa anaenda anaombea, nasoma kitabu yao hapa iko, anaenda anaombea, ananyunyuza maji kwa mtu aliyekufa, anapewa kanisani, anaombewa na ananyunyuzwa maji na anapatizwa na anawekwa ndani ya kanisa. Hii ilikuwa imeleta ibada ya wafu na ikapata pesa nyingi. Kanisa ya kwanza kupata pesa nyingi na kujenga St. Peter kwa pesa nyingi ni kanisa la Kirumi. Ndio ilijenga ilipata pesa kwa njia ya kudanganya watu, kusema mtu akikufa anasikia, anaweza kufanyia ibada. Ati wewe uishi kwa starehe zako, uzini, uue, uibe, lakini ukikufa ati unaenda kuombewa kanisani. Hiyo haiwezekani. Na kanisa ilikuwa inasema unaweza kutolewa toharani ama purgatory ukuje uzimani. Ati ukikufa huo unateketea. Hebu soma inasemaje kwanza, andiko inasemaje?
Inasema hivi kitabu cha Mhubiri 9:5, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Ndio. Usikie kuna kumbukumbu. Kwa hivyo wewe ambao uko hai unajua ya kwamba utakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Ati mtu aliyekufa hajui neno lolote wala hana ijara tena, kumbukumbu lao.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika.
Ati waliokufa walio hai wanajua watakufa, lakini waliokufa hawajui neno lolote. Kwa hivyo acheni ibada ya kumbukumbu, kwenda kumkumbuka mtu aliyekufa. Mwenda kupanda maua kila siku inachinjwa kondoo, ati wanafanya kumbukumbu ya mtu aliyekufa. Hata wengine wanasema ya kwamba wananyunyuzia damu, wanafanya mambo mengi sana, ibada ya wafu, na imeshika watu wengi sana. Yaani mtu akikufa wanakuwa na ibada. Mpaka kanisa hii juzi, Papa wa 16 alizikwa ndani ya kanisa. Yaani mtu anazikwa ndani ya kanisa. Kanisa haikuwa kaburi. Hebu sema kaburi. Mungu ameweka mtu akikufa anastahili kuzikwa kwa kanisa. Hebu soma kitabu cha Zaburi Ni Zaburi nafikiri 49 mstari wa 11.
Inasema,
Mahali mtu anastahili kuzikwa ni kwa makaburi, sio kwa kanisa. Lakini kanisa hii juzi tu walizika papa wa 16, wakamfanyia ibada na wakamzika ndani ya kanisa. Ibada ya watu waliokufa na imeshika watu wote. Leo mtu akikufa anapelekwa kanisani, hiyo ni ibada ya wafu. Na kama wewe mtu akikufa kanisani unapeleka pastor, anapeleka kanisani, ujue mama yako ndio huyo Roma Catholic ndio mama yako. Wewe ni msichana wa hii. Kwa sababu huyu mama alikuwa ni wasichana na walikuwa na zini. Hii ni Catholic na ako na watoto wake ambao bado wameshikilia ibada ya wafu. Wametoka kwa Katoliki lakini bado wanashikilia mafundisho ya mama. Hebu soma inasemaje? Mtu akikufa anastahili kuzikwa wapi? Soma inasemaje?
inasema makaburi ni nyumba zao hata milele,
Ndio. Makaburi ni nyumba yao hata milele,
maskani zao vizazi hata vizazi
hadi maskani yao vizazi hata vizazi.
vizazi.
Kwa hivyo mtu, hata Yesu alipokufa hakuzikwa kwa kanisa. Yesu alipokufa alipelekwa mpaka kwa makaburi, akazikwa kwa kaburi ya mtu alikuwa anaitwa Yusufu Arimathaya, kwa sababu makaburi ndio watu walikufa. Sasa sikia, Mungu sio mtu walio wafu. Mungu sio Mungu wa watu walio wafu. Soma kitabu cha Marko 12:27. Usikie Mungu na mtu aliyekufa ni kama polisi na bangi. Hakuna mahali wanashikania.
Inasema,
Yaani Mungu mtu wewe tengeneza maisha yako ukiwa hai. Lakini ukikufa ujue maisha yako imeisha. Hakuna kenye unaweza kufanyiwa, uombewe, ununuliwe suit, upelekwe kanisani kama umekufa, hiyo ni ibada ya uongo na hakuna kwa Biblia. Sasa nasemaje?
Inasema hivi 12:27 Marko, yeye si Mungu wa wafu
Nasemaje? Yeye ati Mungu sio Mungu wa wafu.
bali walio hai.
Na mimi nauliza saa hii watu waliokufa leo kanisani kufanya nini? Na Mungu anasema yeye ni Mungu walio hai. Lakini kuna ibada ya wafu ambayo imeingia kanisani, imeshika dini zote, imeshika mila zote, imeshika desturi zote. Saa hizi unasikia kwamba ati mzee akikufa, juzi hapa Western, mzee anakufa, anapelekwa mlango ya nyumba, anasika kama amekaa anaangalia boma yake. Ndio mzee mwingine akikuja anaangalia. Yaani saa hizi kuna ibada ya wafu. Ukikufa ati lazima, yaani kuna mambo mengi ambayo imeingia wafu. Hebu soma kitabu cha Catechism. Usikie sasa, kanisa hili ilete ibada ya wafu. Ikaingisha na ikafundisha dunia yote. Soma nasemaje?
Inasema Katekisimu ya maswali na majibu
Ndio. Katekisimu ya maswali na majibu inasema ya 76.
ukurasa wa 76. Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Ndio.
Kutolea misa kwa ajili ya wafu
Kutoa misa kwa sababu ya mtu aliyekufa
kuna maanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu
kuna maanisha kuwa ati misa inasomwa kwa sababu ya marehemu walio toharani, ili kwamba Angalia sasa, ati ile misa na ibada ambayo inafanywa inafanywa kwa sababu ya marehemu, sio kwa sababu walio hai.
walio toharani ili kwamba wapate kuingia mbinguni.
Na tuliona ya kwamba Biblia inafundisha ya kwamba mtu akikufa hajui chochote. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 14, alafu niwachie watu waulize maswali. Ufunuo 14:13. Kama hujaelewa, kuja uliza swali.
Inasema hivi, inasema hivi
Usibishe kwa mbali. Soma nasemaje?
Ufunuo 14:13, nikasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema,
Ndio. Akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana na.
naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao nao.
Kwa hivyo ukikufa ukiwa mwizi, utafufuka ukiwa mwizi. Ukikufa ukiwa msherati, utafufuka ukiwa msherati. Ukikufa ukiwa muuaji, utafufuka ukiwa muuaji. Kwa hivyo maandiko inasema ukikufa ukiwa msengenyaji, utaamka ukiwa unasengenya. Kwa hivyo Mungu anasema tuweze kutengeneza maisha yetu tukiwa hai, tuweze kubadilisha maisha yetu tukiwa hai, tupatiane na maisha yetu kwa Yesu tukiwa hai. Tukiwa hai ndio tunaweza kubadilishwa. Na sasa nauliza swali. Huyu mwenye anakuja mtu akikufa nyumbani anajifanya ni ule mtu, ni shetani. Akwako ule mtu. Shetani ako na uwezo kujibadilisha akuje kama baba yako. Unaona baba yako kwa ndoto, unaona mama yako kwa ndoto, unaona mjomba anakusumbua kwa ndoto, huyo kwa mjomba wako ni shetani. Anakuja kama mjomba wako na sura yake na sauti yake. Unakumbuka wakati wa Saulo? Saulo alienda akatafuta watu wenye walikuwa na roho ya utambuzi.
Na alipokutafuta watu wenye wako na roho ya utambuzi, ule mwanamke mwenye alikuwa na roho ya utambuzi alileta Samueli na akaongea kama Samueli, lakini hakuwa Samueli wa kweli, alikuwa ni shetani. Acha nikusomea andiko. Wakorintho wa pili 13, 11, 13. Inasema shetani ako na uwezo wa kuja kusumbua watu walio hai. Yaani katika tunapokaribia siku za mwisho, watu waliokufa wanakuja kusumbua walio hai. Sababu inasemaje? Lakini ni shetani, malaika wa shetani anajibadilisha, anakuja kama mama yako, anajibadilisha, anakuja kama baba yako. Haikuwagi yeye real. Sababu inasemaje?
Inasema Wakorintho wa pili 11:14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza
Ndio. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe, ati shetani hufanya nini? Akawa kama.
mfano wa malaika wa nuru.
Kwa hivyo kama unasumbuliwa na baba yako na alikuwa amekufa, sio baba yako halisi, ni shetani. Ni shetani huwa anakuja, anachukua sura, anachukua sauti na hata mpaka ile nguo yenye alikuwa anavaa anaweza kuja nayo. Wewe ufikiri ni baba yako, uende kwa waganga, uende kwa wahubiri, wasumbuane, lakini ni shetani. Shetani ako na uwezo, lakini sio yeye. Mtu akikufa hawezi rudi tena mpaka siku ile tarumbeta itakapolia, Yesu atakapokuja kufufua waliokufa. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile mstari wa 16. Maandiko inasema ya kwamba Yesu atakuja kufufua waliokufa. Shetani hana uwezo wa kumfufua mtu. Soma nasemaje?
Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Ndio. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
pamoja na mwaliko na sauti kuu ya malaika
pamoja na malaika na sauti ya malaika na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu
ati waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia.
watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutakusanywa pamoja naye katika mawingu.
Kwa hivyo Yesu atakuja, tutamuona huko juu, atakuja na jeshi yote ya mbinguni. Mbinguni kutakuwa na kimya. Yesu atakuja kama mfalme wa wafalme kuja kuchukua kanisa, lakini maandiko ikasema waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa miili. Kama walikuwa wameenda mbinguni, kama kweli mtu akikufa anaenda mbinguni, Yesu atakuja kufufua kina nani? Na kama mtu akikufa anaenda mbinguni, mbona huwa mnalia hadi huyu ametuacha? Na mtu akienda Marekani huwa amulii, ameenda huko Marekani nchi mzuri, lakini akienda mbinguni mnalia. Kwa nini huwa mnalia na ameenda mbinguni? Pastor anasema mweke mahali pema peponi, ataenda kule lunch mbinguni. Harakisheni muziki huyu mtu, kwa sababu saa hizi anataka kule lunch na malaika. Hakuna mtu aliyeenda mbinguni, hata Daudi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Na kama uko na swali, kiti ndio hii. Tutajifunza na Biblia. Yaani tunaongea mambo tu ya Biblia. Kama utakuwa na swali, wewe kuja uulize swali kwa uzuri. Na pia tunajifunza. Tutakufunza uweze kuelewa. Soma nasemaje?
Inasema hivi, waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Ndio. Waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme na ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi.
ya kuwa alifariki akazikwa,
Daudi alifariki akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
ati kaburi lake iko kwetu mpaka.
Leo.
Kwa hiyo mtu akikufa huwa anakuwa kwenye kaburi, haendaki mbinguni.
Kaburi. Inasema hivi, maana Daudi hakupanda mbinguni.
Endelea. Maana Daudi hakupanda mbinguni. Tunaona Daudi hakupanda wapi? Kwa hivyo kaburi yake iko mpaka leo. Kwa hivyo watu wote wanangojea Yesu akuje wafufue, hawaendaki mbinguni. Na kama waenda mbinguni, kuanzia leo usije ukalia, kwa sababu mbinguni ni mahali pazuri, sio kama duniani. Duniani kuna shida, kuna dhiki na kuna mambo mengi, lakini mbinguni ni mahali pazuri, ina shida Marekani. Mtu yeye kaenda Marekani unafurahi, lakini akienda mbinguni analia. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mtu akikufa huwa ako kwenye kaburi anangojea ufufuo. Kutakuwa na ufufuo mara mbili. Kuna ufufuo walio hai na kuna ufufuo wa kufufuliwa waweza kuhukumiwa. Kwa hivyo ibada ya wafu ndio inakuwa kwa hii kikombe. Hii kikombe ni ibada ya wafu, ndio iko mafundisho ya wafu. Mtu akikufa huwa anapelekwa kanisani.